Kisha akasema kutatokea majanga, kutatokea magonjwa, magonjwa ya milipuko, maradhi ya milipuko, magonjwa ambayo au janga ambalo litawafisha watu kwa wingi na kwa mkupuo. Wengi katika maulama wakasema hili limetokea mwaka wa 18 wa Hijra, zama za Sayyiduna Umar mwenyewe radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hatuna kheri kwa yoyote, hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-Iman, nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam قد أخبرنا عن الكورونا وأسباب جميع الوباءات. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tayari amekwisha itabiri gonjwa hili la corona na magonjwa yote mazito yanayoua na kumaliza watu kwa mkupuo na kwa pamoja. Naam, jaa fi sahihi al-Bukhari, imekuja katika sahihu al-Bukhari biraqam 3176, kwa nambari 3176 min hadithi Auf ibn Malik al-Ashja'i, kutokana na hadithi ya Auf ibn Malik al-Ashja'i anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala a'dud sittan baina yaday as-sa'a. Mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kuambia masahaba siku moja kwamba leo nataka niwahisabie, leo nataka niwatajie alama sita miongoni mwa alama za Kiyama. Kisha akaanza kutiririka na kuyataja au kuzitaja alama hizo sita. Akasema alama ya kwanza, mauti, kifo changu mimi Mtume Muhammad ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Kisha akaja akasema alama ya pili, thumma fathu Baitul Maqdis, kisha kutatokea ukombozi mkubwa sana wa Kiislamu ambapo Baitul Maqdis, msikiti wa tatu kwa utukufu duniani, nyumba ya Allah iliyotajwa mwanzoni mwa Suratul Isra pale Allah aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla. Ni msikiti ambao Allah anasema tumebariki na kubariki na kubariki vilivyomo pembezoni mwake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatabiri au anatuelezea au anatuhadithia miongoni mwa alama za Kiyama, akasema nyumba tukufu ya Allah, nyumba takatifu ya Allah, Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa, Itachukuliwa na kwenda katika mikono ya Mayahudi, na miongoni mwa alama za kiyama nyumba ile itarudi tena kwa Waislamu. Ukombozi utakuwa mkubwa na Baitul Maqdis utakombolewa bila ya shaka. Na alama hii ya kwanza imekwisha tokea na mtume wetu Muhammad amekwisha fariki. Ama alama ya pili, Baitul Maqdis ilikwisha kombolewa mwaka wa 16 wa Hijra, katika ukhalifa wa Jemedali, katika ukhalifa wa Kidume, katika ukhalifa wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, ambapo Umar amefanikiwa kugomboa nyumba ya Allah na kuirudisha katika mikono ya Waislam mwaka wa 16 wa Hijra, bila ya jeshi, bila ya mapigano. Amekwenda yeye kama yeye komando wa kwanza katika zama zake, na Mayahudi wakafyata mkia na kukabidhi mfunguo za nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni alama ya pili, nyumba imekwisha kombolewa, lakini kwa bahati mbaya baada ya Umar kufa tena nyumba imerudi mpaka hadi leo katika mikono ya Mayahudi, na itarudi tena katika mikono ya Waislamu, na ahadi ya Mtume Muhammad hata siku moja haiwezi kugonga mwamba wala kugonga ukuta. Alama ya tatu akasema, thumma mautanun ya'khudhu fikum kaqu'asil ghanami, kisha akasema kutatokea majanga, kutatokea magonjwa, magonjwa ya milipuko, maradhi ya milipuko, magonjwa ambayo au janga ambalo litawafisha watu kwa wingi na kwa mkupuo. Wengi katika maulama wakasema hili limetokea mwaka wa 18 wa Hijra, zama za Sayyiduna Umar mwenyewe radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, ambapo masahaba na Waislamu kadhaa zaidi ya watu 30,000 au 40 walikufa katika kijiji kilichokuwa baina ya Palestine na Sham kinachoitwa Amwas, ambapo kimetokea au imetokea taun iliyoweza kuwamaliza masahaba wa Mtume Muhammad mamia kwa mamia na Waislamu maelfu kwa maelfu, ambapo miongoni mwa masahaba waliokufa kwa gonjwa la taun, sahaba mkubwa kabisa anayeitwa Muadh ibn Jabal, na baadhi ya wana wa tarikh wakasema Bilal ibn Rabah naye amekufa kwa taun. Naam, hii haina maana ya kuwa mtu akifa kwa taun, akafa kwa kensa au akafa kwa ukimwi au akafa kwa corona kwamba yeye ni mwovu sana au yeye ni mchafu sana, bali hii ni mipango ya Allah, na kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Bibi Aisha, taun ilikuwa ni adhabu ya Allah akiwapelekea baadhi ya viumbe, lakini wakati huo huo gonjwa la taun ni rahma kwa Waislamu. Na hivi ndivyo tunavyotarajia gonjwa la corona ipate kuwa adhabu kwa wengine, lakini kwa ummatu Muhammad ipate kuwa rahma ya Allah, iwe utakaso na usafisho. Allah atusafishe kutokana na makosa na madhambi mbalimbali tulio nayo. Naam, Waislam, hii pointi ya tatu peke yake yahitaji kuchukua khutba nzima, lakini tosheka ya kuwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad anatuambia ya kuwa kutatokea vifo kwa pamoja, vifo kwa mkupuo, vifo ambavyo vitatokana na majanga mbalimbali na magonjwa mbalimbali. Naam, alama ya tatu, alama ya nne akasema thumma istifadhatul mal, kiyama haitosimama mpaka dunia mali zipanuke, utajiri uwe mkubwa, pesa ziwe nyingi kabisa. Naam, ndio hali tulionayo. Haikuwa katika zama za Mtume Muhammad, kulikuwa hakuna maendeleo haya, utajiri tulionayo, vipando mbalimbali, majumba mazuri mazuri, maisha tulionayo, japo sisi tunalalamika tuna Magumu, lakini tukiyaoanisha na maisha zama za Mtume Muhammad, sote sisi ni matajiri mbele ya Abu Huraira, maskini wa maskini na masahaba mbali mbali. Mtume anasema thumma istifadhatul mal, kisha kiyama haitosimama mpaka mali zipanuke, pesa ziwe nyingi, utajiri we mwingi, hatta yu'ta ar-rajulu mi'ata dinarin fayadhallu sakhita, mpaka itafika stage na hatua mtu akipewa sadaka ya dinari 100 atakataa kwamba amedharaulika, hana haja nayo. Bali katika hadithi nyingine iliyo sahihi anasema Mtume Muhammad, kiyama haitosimama mpaka ifike pahala utajiri utakuwa mkubwa, watu wote watakuwa wana pesa. Atatoka mtoaji wa zaka barabarani, atamtafuta mtu wa kumpa zaka. Kila atakayemwambia zaka yangu hii chukua, anamwambia samahani, mimi sina shida ya zaka. Naam. Ama alama ya tano, hii alama ni nzito kabisa ndugu zangu, na Allah akiniwafikisha mimi pamoja na nyinyi, hii alama ya tano peke yake inahitaji khutba yake au darsa yake maalum. Kisha Mtume akasema thumma fitnatun, thumma fitnatun la yabqa baitun min al-arabi illa dakhalathu. Qiyama haitosimama mpaka ipate kuja fitna, mpaka kuibuke fitna nzito, fitna kubwa kabisa, fitna ambayo haitobakisha nyumba hata moja ya Kiarabu isipokuwa itakuwa ni yenye kuingia. Baadhi ya ulama wakasema ni mautu Uthman, kuuawa kwa Sayyiduna Uthman. Na maulama wa sasa baadhi yao wapo waliosema ni hizi internet zetu, ni hizi social media zetu, ni hizi WhatsApp zetu, ni hizi Instagram zetu, ni hizi Snapchat zetu. Hakuna nyumba ambayo fitna hii haijaingia, kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima. Familia ikikusanyika ndani, kunapigwa bumbwazi, kunapigwa ukimya fulani. Ukimwangalia baba yuko bize na simu, mama yuko bize na simu, watoto wako bize na simu, mahouse girl na mahouse boy wako bize na simu. Wako katika wanawachuoni waliosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameitabiri hii internet. Bando, wama adraka mabando. Waislamu wa zama hizi tuko tayari kulala na njaa, lakini asikose bando, na wanaita huu ni uhai. Na mtu akishapata bando anasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana, namshukuru Allah aliyenipa uhai baada ya kunifisha. Dua inayotakiwa uisome baada ya kuamka, eti baada ya kununua bando jipya ndio unaomba dua hiyo kwamba umepata uhai sasa. Allahu akbar. Ama alama ya sita, Mtume anasema thumma hudnatun takunu bainakum wa baina bani al-asfar fayaghdirun fayatunakum tahta 80 ghaya tahta kulli ghayatin 12,000. Mtume anasema kutatokea mapatano, kutatokea mkataba wa amani baina yenu na baina ya Waroma. Mtakapoingia mkataba huo wa amani, wao watawakhadai, wao watawafanyia khiana na kujipanga upya kuja kuwashambulia. Wengi katika maulama wanasema alama hii bado haijapatapo kutokea. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, magonjwa unayoyaona, magonjwa unayoyasikia, magonjwa ambayo hawajapatapo kuyasikia hata babu zetu watano au wasita, acha Mtume Muhammad au masahaba zake au wema waliopita. Haya majina mbalimbali unayoyasikia na haya magonjwa mbalimbali unayoyasikia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekwisha yatabiri na kutuelezea kwamba yatatokea. Sikia wakisema ya kuwa huko China corona sasa wameanza kuidhibiti, Na corona sasa inaanza kutoweka na wananchi wanaruhusiwa kuendelea na shughuli zao. Lakini ikatokea mdudu mwingine, virus nyingine, bakteria nyingine, kiumbe katika viumbe wa Allah anaitwa Hanta. Kesho atakwambia na Fanta, na kesho kutwa atakwambia na Mirinda, na yeye amekuja na Pepsi na Coca-Cola. Wanasema wakati serikali ya China inadhibiti na imeweza kwa asilimia kubwa kuidhibiti corona, raia mmoja wa China afa kwa Hanta. Mimi ninajiuliza hayo majina nani kayatunga? Jina langu mie nimepewa na wazazi wangu, na wewe halikadhalika. Huyu corona na Hanta, hayo majina nani aliyeotesha akasema muiteni Hanta? Kwa nini hamkumuita Feni? Ndugu zangu Waislamu, sikiliza sasa maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sahihi ya Ibn Majah kwa nambari 4019. Kaitazame pia katika Al-Mu'jam Al-Awsat lit-Tabarani kwa nambari 4671. Kaitazame pia katika Sahihu At-Targhib wa Tarhib juzuu ya pili ukurasa 16, hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam قال يا معشر المهاجرين, enyi kongamano la muhajirin, watu wa Makka, khisalun khamsun wa fi riwaya khamsu khisal, majanga matano, matatizo matano, misiba mitano, majanga matano, misukosuko mitano. In ibtulitum bihinna wa nazalna bikum wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, pindi ambapo mtakapopewa mitihani mara mambo matano, majanga matano, misukosuko mitano, mabalaa matano yakawateremkia, na mimi Muhammad namuomba Allah wakinge nyinyi masahaba zangu, asiwajalie nyinyi kuweza kudiriki haya mambo matano. Janga la kwanza Mtume Muhammad anasema lam tadhhar alfahishatu, wa fi riwayatin ma dhaharat alfahishatu fi qaumin qattu, maovu hayatoenea, maovu na machafu hayatodhihiri itakapofika stage, itakapofika stepu, itakapofika hatua ya kuwa maovu na machafu yakatendwa kwa wingi kiasi ambacho yakafanywa dhahiri shahiri pasina haya wala hofu. Nini mukitegemee? Nini mukitegemee? Mtume anasema hatta a'lanu biha, itakapofika watu wakatenda maovu na machafu wazi wazi, dhahiri shahiri, kisha wakayatangaza, wakayapromote, kama tunavyosikia leo msanii fulani na fulani wamejifungia chumbani kwenda kumuasi Allah kuzini, kisha wakajirekodi na kuyaweka wazi. Mtume Muhammad anasema ikifika stepu hiyo, illa btulu bitawa'in, wategemee kutoka kwa Allah atawaletea msukosuko wa gonjwa la taun. Wal awja'i allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, na wategemee kupata magonjwa mapya, magonjwa mazito kabisa, magonjwa yenye kuangamiza, magonjwa yenye kuambukiza, magonjwa ambayo hayakuwepo kwa wale waliokuwa kabla yao. Ni akina Corona na Karina na Fanta na Hanta. Sababu ya kujitokeza magonjwa hayo yenye kulipuka, ndugu zangu, kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kukithiri kwa maovu na machafu, na baya zaidi ni kuyatenda wazi wazi, hata a'lanu biha, mpaka ifike step watu wayatangaze maovu yao. Nini tunategemea ikiwa sisi haya ndio maisha yetu?
Basi tutegemee misukosuko na majanga mbalimbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, tunakuomba utusameh na utuhurumie na usituchukulie kwa wachache au wengi ambao wanakuasi. Kisha jambo la tatu Mtume akasema walam yanqusu almikyala walmizana, itakapofika sehemu vipimo vikaanza kupunjwa, mizani zikaanza kupunjwa, illa ukhidhu bisinin, illa ukhidhu bisinin, basi Allah naye kaahidi kifika stepo hiyo wafanya biashara wakapunja, na watu wa mizani wakapunja, watu wa vibaba wakapunja, wapimaji mbalimbali wakapunja vipimo, basi wategemee ukame kutoka kwa Allah. Wa shiddati almu'na wa jawri sultan, na wategemee maisha kuwa magumu, riziki kuwa finyu, mapato kuwa ni finyu, lakini pia wategemee dhulma ya mtawala. Ukiona nchi yoyote kuna mtawala anadhulumu watu, kabla ya kumjaji yeye tujijaji sisi kwanza. Mtume Muhammad anasema dhulma ya watawala inatokana na dhulma ya wafanya biashara wao. Watakapopunja, Allah katika mitihani atakayowapa ni kuwapa ukame, bala, njaa na ufinyu wa kipato, lakini pia atawapa mtawala dhalimu. Ama jambo la tatu kwa haraka haraka akasema walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-samaa, itakapofika sehemu matajiri wakaacha kutoa zaka ipasavyo na kuwapa wastahiki ipasavyo, basi wategemee ya kuwa Allah naye atawazuilia matone kutoka mbinguni, mvua zitakuwa ni chache. Na akasema na endapo watapata mvua, haina maana ya kuwa wafanya biashara wao wanatoa zaka ipasavyo. Walaula albahaimu lam yumtaru, na lau wasingelikuwa wanyama Allah asingewaliteremshia mvua. Jambo la nne akasema wala naqadu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sullita alayhim aduwan min ghayrihim fayakhudh ba'da ma fi aydihim. Itakapofika sehemu umma ukatengua ahadi iliyopo baina yao na Mola wao, ahadi iliyopo baina yao na mtume wao, basi wategemee kwamba Allah atawasalitishia adui asiyekuwa wao atakayewanyang'anya na kuwachukulia baadhi ya yale yaliyomo katika mikono yao. Kisha tano akasema wama lam tahkum aimmatuhum bikitabillah, na itakapofika sehemu watawala wao, viongozi wao hawatohukumu watu kwa mujibu wa kitabu cha Allah, kipi kitakachotokea na kipi alichokisema Mtume Muhammad, kipi ni kipi na kipi kilichojiri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani hakika yake yeye ni mweza juu ya kila kitu. Kipi kilichotokea na kipi alichokisema Mtume Muhammad? Wama lam tahkum aimmatuhum bikitabillah, na itakapofika pahala viongozi wao, watawala wao, maamiri wao wakaacha kuhukumu, kuendesha serikali zao, kuendesha nchi zao kwa mujibu wa kitabu cha Allah, kwa mujibu wa katiba cha Uislam, Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad, Basi Mtume anasema illa ju'ila ba'suhum bainahum, basi Allah adhabu atakayowapa ni kujalia balaa baina yao kuwa kubwa wao kwa wao. Tazama leo nchi zinazosadikiwa kuwa ni nchi za Kiislamu, tazama leo nchi zinazosadikiwa kuwa ni nchi za Kiislamu, lao si moja, wao kwa wao ni magomvi, wao kwa wao wanapigana. Hii ni adhabu kutoka kwa Allah, kawaletea adhabu ya kuwa ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kwa nini? Kwa sababu wameacha kuifanya Qur'ani kuwa dira yao, Qur'ani kuwa kitabu chao, Qur'ani kuwa qibla chao, Qur'ani kuwa katiba yao na kioo chao kwa ujumla. Naam, ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, sikiliza Allah anasemaje katika suratul Rum aya nambari 41. Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ufisadi umedhihiri, ufisadi umedhihiri bara na baharini kwa yale iliyochumwa na mikono ya watu. Allah naye ili apate kuwaonjesha baadhi ya yale walioyatenda. Lengo ni nini? La'allahum yarji'un, huenda wakarejea kwa Mola wao na kutubia kwake. Naam, ndugu zangu Waislamu, matatizo tulionayo yametokana na wingi wa ufisadi wetu, wingi wa uharibifu wetu, wingi wa madhambi yetu, wingi wa maasi yetu, wingi wa machafu tunayoyafanya bara na baharini. Allah anasema ikifika pahala watu wakafanya ufisadi na ufisadi ukadhihiri bara na baharini, basi Allah atawaonjesha makali mbalimbali, adhabu mbalimbali, magonjwa mbalimbali, ili wapate kurejea kwake na watubie na waache maovu na machafu. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, sikiliza sasa mama yetu kipenzi chetu, Mama Zainab bintu Jahash alichomuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7059, hadithi ya Ummul Mu'minin Zainab bintu Jahash. Anasema Zainab bintu Jahash, mke wa Mtume Muhammad, mke ambaye Mtume hakumposa bali aliozeshwa kutoka mbinguni moja kwa moja. Katika Suratul Ahzab, falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha, Zaid alipomtaliki mke wake na akamwacha, basi ndipo tulipokuozesha ewe Muhammad. Na Zainab alikuwa akijifakharisha kwa wanawake wenzake ya kuwa ndoa yangu imefungwa mbinguni, bali Mtume aliambiwa kamchukua, tayari tumekwisha kuozesha. Mama huyu anatuhadithia, anatusimulia tukio ambalo limetokea ndani ya nyumba yake baada ya Mtume Muhammad kulala siku moja. Alilala Mtume Muhammad usingizi wa mchana. Alipoamka Mtume Muhammad akasema, Zainab, istayqadha an-nabiyyu minan nawmi muhmarran wajhuhu, aliamka kutoka usingizini Mtume Muhammad ili hali uso wake ulibadilika, uso wake ulibadilika, uso wake ukaghadhibika, uso wake ukawa mwekundu kweli kweli. Kisha akasema maneno haya yafuatayo, akasema wailun lilarab, wailun lilarab min sharrin qad iqtarab, ole wao Waarabu, ole wao Waarabu kutokana na shari ambayo tayari imekwisha karibia. Mama Zainab akastuka, ya Rasulullah, kuna nini? Kulikoni? Umeoteshwa nini? Wa ru'ya al-anbiya'i haqqun, na ndoto za manabii ni haki, na ndoto za manabii pia huenda yakawa Ikawa ni wahi kutoka kwa Allah. Mtume Muhammad amelala, ameota alichokiota, akastuka usingizini, akabadilika, uso ulibadilika ukawa mwekundu, akahuzunika, akasononeka, kisha akasema wailun lilarab, ole wao Waarabu, min sharrin qad iqtarab, kutokana na shari ambayo tayari imekwisha karibia. Mama Zainab akamuuliza, ni nini ya Rasulullah? Ni umeota nini ya Rasulullah? Kulikoni ya Rasulullah? Kipi alichokisema? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Na kwa nini mtume astuke? Ameota nini? Kwa nini aseme ole wao Waarabu? Kutokana na shari iliyokwisha karibia. Ila aljum'ati alqadimati insha arrahman alladhi allama alquran. Hadi Ijumaa ijayo akipenda Rahmani aliyefundisha Qurani. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhu saqamin fa ni'ma at-tabibu. Allahumma laqad ajaza at-tabibu fadawina. Allahumma laqad amma al-amrad fanajjina. Ba'id bainana wa baina corona وهانتا والسرطان وجميع الأمراض كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إننا نعوذ بك من البرص، ونعوذ بك من الجنون، ونعوذ بك من الجذام، ونعوذ بك من سيء الأسقام. جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.